Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu tulipopata uhuru nchi yetu ya Tanzania imekuwa ikisimamia misingi ya maadili, haki za binadamu, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa ili kuboresha huduma kwa wananchi na kuwa na taifa lenye maendeleo endelevu. Na katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki tuko wanachama sita. Kwa swala la utawala bora, Tanzania ni nchi ya pili, Rwanda wanatuzidi. Kazi iliyopewa na Rais ni kushirikiana na vyombo hivi vinavyosimamia utoaji haki kuhakikisha kwamba tunawapiku Rwanda ili tuwe nchi ya kwanza kwa utawala bora katika Afrika Mashariki. Sasa baada ya kusema haya, nakukaribisha uje kuongea na Watanzania katika kilele hiki cha siku ya maadili na haki za binadamu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Binafsi nimefarijika kujumuika nanyi tena kwa mwaka huu katika maadhimisho haya adhimu ambayo yanatuhimiza na kutukumbusha kuzingatia misingi ya maadili, haki za binadamu, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa, hasa kwa watumishi wa umma ambao jukumu lao kubwa ni kutoa huduma kwa wananchi. Ndugu wananchi, katika kukabiliana na changamoto ya maadili nchini, serikali ya awamu ya tano inaendelea kuweka mikakati madhubuti ya kisera na kisheria ambayo itahakikisha vijana wanakuzwa kimaadili, kwani hakuna taifa duniani linaloweza kupata maendeleo bila kuwa na utamaduni unaozingatia maadili. Moja kati ya mikakati hiyo ni kampeni ya uzalendo niliyoizindua tarehe 8 Disemba mwaka huu juzi, yenye kauli inayosema nchi yangu kwanza au Tanzania kwanza. Serikali hii inataka watumishi waliotimiza wajibu wao kwa wakati au wanaotimiza wajibu wao kwa wakati, vijana wenye mioyo na ari ya kazi. Hivyo kama kuna mtu mzembe mahali popote, na wataka viongozi wasisite kumwondoa. Hakutakuwa na mapigo ya ajira. Tuliondoa watu wengi, lakini polepole serikali inajaza nafasi zilizo wazi. Kuna vijana wengi wanasubiri ajira, na ndio hawa ambao tunataka tuwajenge, watakapoingia wawe wanafanya kazi kwa uweledi, ubunifu na uadilifu mkubwa.
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora katika utumishi wa umma nchini Tanzania. Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri. Hongera.